Ala, kuna watu wadaiwa Ramadhani, sikizeni uzuri, sawa ni kwa maradhi, sawa ni kwa hedhi, sawa ni kwa mimba, sawa ni kwa sababu yoyote ya kisharia na sio ya kisharia, almuhimu adaiwa Ramadhani. Hawa wanaodaiwa Ramadhani wako sampuli mbili. Kuna ambao zile siku wanazodaiwa na siku zilobakia za watosha. Wewe wadaiwa siku tatu, yo mwezi ngapi Shabani? Mwezi 5. Siku tatu, kumebakia siku ngapi Ramadhani? Ramadhani tumebakia siku 25, si ndio? Sema siku 5 nitazipata uzuri, siku 3 nitazipata uzuri. La, wewe wadaiwa siku 27, zapatikana? Hazipatikani. Twakwambia hivi sasa huna nafasi ya kula wala kufunga sunna, immediately ingia katika kulipa. Wewe wadaiwa siku 10 na Shabani zimebakia siku 10, twakwambia immediately ingia katika kulipa. Yaani kuna watu wadaiwa siku zilobakia na siku zidaiwao nyingi nzipi? Adaiwazo. Huyu twamwambia huna nafasi, na yeye mzima lazima uingie katika kulipa. Kuna na watu wadaiwa Ramadhani iliyopita, lakini siku wanazodaiwa na siku zilobakia, siku zilobakia ni nyingi kuliko siku wanazodaiwa. Tumwambia wewe bado una nafasi. Lakini sasa kuna hadithi yasemaje? Idha ntasafa Ramadhan, idha ntasafa Shaaban, Shaabani ikisha kupisa nusu, yani tukisha kumaliza mwezi 15 kuingia mwezi 16, Mtume amekataza mtu kufunga. Sikizeni kwa makini hapo. Idha ntasafa Shaaban fala tasumu. Shaabani ikisha kumaliza nusu, na nusu malizika kwa ngapi? Nusu ya mwezi siku ngapi? Yani tukisha kumaliza tarehe mwezi 15 ile haifai. Nini maana yake? Fala tasumu, msifunge, yani usianze saumu ya sunna, ndo maana yake. Baada ya mwezi 15 hufai kuanza. Sema mimi nitakuanza mazoezi kufunga, hufai. Wanaofaa ni watu wawili, ni mtu adaiwa lazima afunge, huyu kwake hajakatazwa. Ni mtu amezoea kufunga Jumatatu na Alhamisi, huyu aweza kuendelea. Lakini eti wewe ndo atakuanza sasa baada. Nifahamu ni vizuri, yani yeye ataka kuanza kufunga baada ya nisfu Shabani. Na mimi nitaka kuanza Jumatatu na Alhamisi, mwambie umechelewa jamvini. Ukifunga utapata madhambi hata Jumatatu na Alhamisi. Kama tutakuuliza nyuma ulikifunga kabla 15, hufai kuanza hapa, hufai kuanza hapa. Yani maana yake fala tasumu, maana yake musianze kufunga, lakini kuendelea yaruhusiwa. Wewe ulikuwa wafunga nyuma, endelea. La kwanza, fala tasumu, musifunge ile ikiwa nkulipa. Wewe wadaiwa siku zote hujalipa, baada ya nusu Shabani, zimbaki siku 14 tu na mimi nadaiwa siku 10. Sasa mfanyeje? Hakuna ufanyeje, funga kinguvu. Wewe hujakatazwa kufanya nini? Kwa sababu wewe hufungi sunna, wewe wafunga nini? Faradhi, walipa. Wewe waambiwa walipa. Kwa hiyo aliokatazwa ni mtu mmoja peke yake, yule ambaye kwamba ataka kuanza sasa kufunga nini? Sunna baada ya mwezi 15 ya Shabani ni makosa, haifai na ni madhambi kuanza kufunga saumu ya sunna. Lakini kulipa, ana nadhiri ataka kuilipa, ana deni ataka kulipa, afaa kufanya nini? Afaa kufanya nini? Kufunga. Tumefahamiana? Naam.